Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma Jamal Abdalla amesema ni vyema wananchi wakafahamu kuwa mazoezi haya ni tofauti na wala hayaingiliani.
Twende, mimi nimesha.
Mimi ninaitwa Jamal Abdalla Tamim, ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma. Leo ni siku ya kwanza ya kujiandikisha. Mimi tayari nimeshajiandikisha katika daftari la kudumu la wakazi katika kata yangu ya Mabamba, kijiji cha Mabamba, tawi la Nyabushungwa. Ninawahamasisha watu wajitokeze, kwani hiki kitu ni kitu muhimu na ni haki yao ya msingi kwenda kujiandikisha na kwenda kuchagua mtu anayemhitaji. Ninawaomba wajitokeze, msikae majumbani mpaka siku zikaisha, na siku hizi sio nyingi, hizi siku ni chache, msifikiri kama ni siku nyingi. Lakini pia sisi tuko mpakani, nilikuwa naomba sana wasijitokeze watu ambao labda wanatoka nchi za nje au labda ambao wana haki ya kukaa nchini na wana vibali vyao kuingia katika mambo yasiyowahusu. Waendelee wafanye kazi zao bila kuingilia mambo ya kisiasa. Ndiyo nchi yetu inavyotaka. Nchi yetu inataka utulivu na amani mahala popote. Asanteni sana. Ninaomba watu watambue hili ni daftari la kudumu la makazi, sio daftari upigaji wa kura za miaka inayokuja mwaka 25. Hapa ni vitu tofauti. Watu wengi wanachanganya, lakini hili ni daftari la kudumu la wakazi. Unaanzishwa tokea pale kwenye kitongoji chako kujiandikisha, na we baadaye utaenda kupiga kura hiyo mwezi wa 11. Kwa hiyo tafadhalini jamani, mtu ambaye haelewi mwelekeze mtu aelewe kwa bila mfarakano wote. Waelekezeni watu waelewe ni kitu gani ambacho kinafanyika na serikali yetu inachokihitaji ni kwa manufaa ya sisi wenyewe wananchi na serikali yetu kwa ujumla. Pia katika uchaguzi mkuu vilitolewa viparata, kila mmoja anakuwa na kiparata chake cha kupigia kura wakati utakapokuwa umefika. Sio sasa hivi, sasa hivi havitolewi viparata, lakini vile viparata ambavyo watu walikuwa wameshapata na wengine wamepata mwaka huu na wengine walipata miaka iliyokwisha, ndio hasa kinachotumika katika uchaguzi mkuu ambao utakuja 2025 kwa kuwachagua madiwani, wabunge na mheshimiwa rais.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza katika vituo mbalimbali vya uandikishaji mjini Kibondo wamesema ni vema elimu iendelee kutolewa, kwani wananchi wengi hawajajitokeza kwa madai kuwa walishajiorodhesha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, jambo ambalo si sahihi. Kwa upande wake,
Kutoa elimu kwa sababu pia elimu haijatosheleza bado, wananchi wengi wanachanganya, wanadhani wakiwa na viparata vya kupigia kura vinawapa tiketi ya kwenda kupiga kura kwenye uchaguzi. Japokuwa tumeona kwa wilaya Kibondo wameanza kufanya jitihada, lakini waongeze.
Asante kwa swali zuri. Ni kweli kumekuwa na mkanganyiko wa hizi chaguzi kwamba kuna uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa, na kama ingewezekana labda kikatumika kile kiparata cha uchaguzi mkuu kwa chaguzi zote, huenda ingepunguza pia hii movement.
kaimu msimamizi msaidizi wa uchaguzi serikali za mitaa wilaya ya Kibondo Gabriel Chitupila amesema elimu inaendelea kutolewa kwa wananchi ili waweze kufahamu kuwa mazoezi haya ni tofauti, yaani uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani.
Katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaelewa kwamba uandikishaji unaofanyika sasa hivi ni kwa ajili ya uchaguzi utakaofanyika Novemba 27. Sisi kama halmashauri tumeshazunguka vijiji vyote 50 vya halmashauri yetu na kata zote 19 katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo kutoa elimu kwa wananchi, kwanza kuhusu wao kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura, lakini vile vile wale wenye sifa kujitokeza kugombea katika zile nafasi ambazo zinagombewa.